Tuwe na Eunice Wanyonyi. Leta hiyo nani moja. Leta zote.
Notes during World Soil Day 2024. World Soil Day is an international observance that is held every year on December 5th, while highlighting the critical importance of soil for life on Earth. With over 95% of our food originating from the soil, the health of this resource is directly tied to the survival of humanity and the planet. Soil is essential for life on Earth, providing the foundation for food production, ecosystems, and human well-being. Soil is home to many species, regulates water, and stores nutrients. The World Soil Day is celebrated to combat soil erosion, to promote sustainable agriculture, protect biodiversity, and to raise awareness about the significance of soil conservation for future awareness and take action to preserve this vital resource for generations to come. Thank you. Happy Soil Day 2024. Written speech on this day, kwanza nataka very important policies. Na I hope farmers wetu hapa wana understand what policies can do. Unajua kama serikali hatuwezi kufanya kitu chochote kama hatuna policy. So hata miradi, hata ku budget for very simple things kama inputs za seed au fertilizer, lazima tuwe na policies. So hizi policies zitatusaidia tujue vile tuna budget na vile tunasaidia farmers wetu. So kwanza nataka niseme asante sana for our partners, na ni wengi, lakini Stephen Misiko nataka niseme asante sana. One, setting up such a farm, ati mbegu zake ukinunua utapata yield ya at least 40 to above. Lakini nikiuliza farmers, every time nikiuliza farmers, wewe eka moja hukupa mahindi kiasi gani? Sijapata farmer mwenye ananiambia apart from a few wanasema 18 bags, wengine 15 bags, na hii 45 yenye watu wengine wanapata 40 to 45. Unajua ukifanya 40 to 45 utakuwa umedouble yield yako, na kama ulikuwa unaishi na pesa za 18 bags, 20 bags na zinakuwezesha kusomesha watoto, that means ukidouble upate 40 bags utakuwa na pesa mfukoni, right? Kwa nini hatuja move tuanze kutumia hizo seeds zenye zinatupa 40 bags? Hujui mchanga yako ina nini. So kwa hayo lazima we must test our soils. Must. Na tuna program hiyo kwa county. Shilingi 800 tu, wanakuja wanakutestia mchanga yako, wanakuadvise kama iko too much acidity, watakuambia vile utafanya hiyo acidity iende chini kidogo na ukuze mimea mingi. So 800 shillings si pesa nyingi ya kuinvest kujua mchanga yako ina nini. So nataka kuwahimiza all the farmers here please, na tumeanza kuambiwa sana hiyo rotation of plants inasaidia mchanga. Usikuwa unapanda tu mahindi mwaka huu, kwa hiyo soil yenyewe mwaka ujao tena mahindi, lakini zaidi zaidi wanakwambia rotation of plants. Na pandako mahindi, tumeona hapo wamepanda pyrethrum. Hizo vitu zote zinasaidia your soil. So try to diversify na upandeko vitu vingi. Tena ukipanda vitu vingi vinakusaidia na pesa mfukoni. Mboga, umeona hapa kuna mboga nyingi. Kidogo napanda mahindi, lakini kitu chenye county ike nasaidia na inataka wakulima wote waanze kutia manani ni avocado. Kuna pesa zimekuja kutoka kwa World Bank.
Hizo pesa zinasaidia sisi kuambia wakulima wetu for export purposes, msipande mahindi peke yake. Kama una eka 2, maybe eka 1.5 upande mahindi, nusu ya eka upande avocado. Na kuna avocado moja tu yenye sisi tunajua ya import, na hiyo ina pesa nyingi, hiyo yenye inaitwa Hass. So msitafute pesa mbali sana, tutamsaidia. Tafuta watu wetu wa agriculture, mwaulize mtapataje seedlings za avocado. Nataka farmers wa join cooperatives. Wenye wako kwa cooperatives, please make sure cooperatives zenu zote zinakuwa na elections. Kuna cooperatives hazijakuwa na elections the last 20 years. Yaani hawa leaders tu ndio wanajua kila kitu. Kuweni na elections za cooperatives so that to make sure governance ni mzuri. Karibu namaliza, msitoroke. Governance ni mzuri. Alafu finally kuna pesa kwa SACCO. Kuna pesa za World Bank, na mkicheck na ofisi yangu tutamwambia ni SACCO gani area hii. Hii ni ward gani? Kuna SACCO Kabuchai yenye na pesa ya kupeana loans za World Bank, low interest loans, na tutampa hiyo jina Kabuchai Chwele Wakulima SACCO. Nani anajua hiyo pesa ya loans? Loans low interest. Hakuna loan yenye haina interest. Loan very low interest, lower than the bank. So enda huko mtapewa hizo loans, na make sure hizo loans mnarudisha hizo pesa wakati wenye mnataka kurudisha, so that wengine nao wa benefit from there.
ProSoil tunahimiza kila mtu aweze kuzingatia umuhimu wa kuelimisha mkulima, aweze kutembelea mkulima na kusisitiza elimu ya njaniadi ambayo inahusu utunzaji wa udongo.
Ambao tunajali mambo ya udongo, na kwa dunia mzima leo tarehe 5 Disemba, kila pahali watu wanaongea mambo na udongo. Sasa kwa hivyo ndio hata sisi unaona tuliamua tukuje hapa, na also much congratulations Waziri that you also decided that on this very important day that we launch two important policies that are supposed to drive your department.
Sasa jiulize, je, umeshawahi pima mchanga wako ama hapana? Usiniambie saizi, lakini kuna mbinu ya kupima mchanga wako. The guest of honor will say that. Hiyo ni jambo la kwanza. Kufanya nini? Kufuatilia. Lakini kama hujapima, unaweza kufuatilia kitu ambacho hujapima. Hapo ni swali tena hii iko. Ya tatu ni kusimamia ama kuimarisha mchanga wako. So kama hujapima, hii maswali ingine ni kama haina maana. So kuanzia you ensure ya kwamba you measure your soil, ujue mchanga wako uko katika hali gani.
Tuweze kufuatilia na tusisitize, tutafanya tu hivyo kama tumejua udongo yetu inafanana namna gani sasa.
Two sentences on behalf of the Regional Director, Sustainable Agriculture Foundation. Tuna furaha sana siku ya leo kwa sababu this is a great day kuona policies kama hizi zikilaunchiwa, because policies inform how many of the things that we do even at our homes affect us. So to Bungoma County, congratulations and the good work that you've done to be part of this, and all the stakeholders. Bila nyinyi hii haingewezekana. Sustainable Agriculture Foundation Africa haingeweza kufanya hii peke yake, tukiwa peke yetu, lakini vile mmetushika mkono, kuwaita kwa mikutano every now and then, kuwatoa kwa ofisi zenu. Bwana Sami wakati mwingine ana struggle, kuna event huku, kuna event huku, lakini anawaburuta na mnakubali kuja. All the experts wenye wamecontribute kwa hii policy, we thank you so, so much. And to Bungoma County, this is just the beginning. We are happy for the great work that even the farmers mnafanya hapa. Tumeona wale ambao wako na stand pale, beautiful work, na wakulima wanajituma sana katika hii county. So tuna furaha sana na tutaendelea kushirikiana pamoja. So sisi kama Sustainable Agriculture Foundation, kazi kama hii ndio tunajivunia kwa kila siku tukiamka, na kwa mradi wa NICE Project tunaona kazi nzuri sana imetendeka na tunafurahi kwa huu mtoto Ambaye amezaliwa, ambaye tuna hakika kuwa ataenda kusaidia kila mmoja wetu kwa zile kazi ambazo tunafanya na maisha yetu ya kila siku. So huu ni mwanzo tu, Bungoma County tuko pamoja.
Ni program yenye tumekuweko tangu 2013 na tunaomba ya kwamba tuendelee. Tunahimiza ya kwamba wakulima, lengo letu hasa kabisa ni kushika washikadau kwa mkono ili tufanye kazi pamoja. Tunafurahia sana, tulianza mambo ya weather na bado tunaendelea na bado huwa tunashikana na wale waandishi wa habari ili tuwaeleze wakulima nini inaendelea katika kaunti yetu. Karibuni sana.
Sisi tunahusika na ukulima wa samaki na katika kaunti ya Bungoma tuko na wakulima karibu 3,000. Kwa hivi sasa tuko na mahali inaitwa Chwele Fish Farm penye tunazalishia mbegu, na ningependa hiyo team, sijui Job, where are you? Nutrition, we want you to be fish farmers and we encourage you to get in touch with us so that you can be able to uplift our living standards.